Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Hebu naomba usimame juu. Mshangilie Yehova wakati namleta mwalimu asubuhi ya leo.
Haleluya. Haleluya. Sijasikia vigeregere wanawake. Haleluya. Haleluya.
Amen. Kanisa tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mara nyingine jina la Bwana libarikiwe. Kama una amani na furaha, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Kwa majina naitwa Yohana Manela. Ukifika Kasama niulize mchungaji Yohana Manela au mchungaji Manela. Manela ni jina la Kisukuma, ndo limetoka sana. Mama wa kwangu anawasalimia, akasema ulisalimie kanisa, umsalimie bishop, salamu za mama wa kwangu zipokee bishop. Wazee wa kanisa, salamu za mama zipokeeni. Anawasalimu, anawapenda japokuwa hajawaona. Nami nikamwambia iko siku moja tu mtamuona, atawaona. Bwana Yesu na asifiwe. Maana hapa Dar es Salaam ni njia kwenda Zanzibar. Tunapenda sana kuhubiri Zanzibar huko, watu wenye vibarakashia, wenye ushungi, hivyo hivyo. Ila na makanisa ya Mungu yapo, to yanazidi kujengwa kule, wana neema ya Mungu vizuri tu. Makanisa wako wanajengewa na Wakorea. Yaani ukiamka tu nasema na mimi sasa nasikia wito wa uchungaji, Mkorea anakujengea kanisa. Anakuambia anza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Yeye anapokujengea na yeye anapeleka taarifa Korea kwamba nimejenga makanisa mangapi Zanzibar. Iwe Church of God, iwe EAGT, iwe MOTOMOTO, sawa tu, wao wanajenga, taarifa wanapeleka. Na makanisa kaza niliyojenga kwa tiketi tofauti tofauti. Neema hiyo wanayo huko, si huku tena. Sema amen. Mshike mkono jirani yako sasa tuingie darasani. Unataka tuingie darasani. Amesemaje? Amina, mpigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Nilifika Jumatatu, Jumanne nikawepo, Jumatano tukaanza darasa. Sasa nataka tuende nalo nikalimalize kusudi itokeze somo jingine. Somo lilikuwa linasema hivi: kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini tunatoa sadaka? Jibu likaja hivi. Sasa ambao hamkuwepo Jumatano inabidi mwende spidi sana kwa kuandika, maana napitia pitia tu. Sielewi kama utaweza, ila utaweza. Umeandika kwa nini tunatoa sadaka? Halafu sasa unaandika hivi, tunapotoa sadaka Hapo ndo darasa limeanza ujue. Tunapotoa sadaka yanatokeza mambo manne. Kwa sadaka moja tu unayotoa mambo manne yanatokeza, yanaenda kuhudumiwa. Moja, ngoja nisichanganye, nisianze mwisho nikaja kumaliza nani. Aha. Moja, tunajenga makao mbinguni. Hilo sitalifafanua maana hilo ndo tunaenda kulimalizia. Tunajenga makao wapi? Mbili, tunalindwa. Ile sadaka tunapotoa inatufanya kulindwa. Hilo somo ndo tutakuwa nalo leo hii hii, na lenyewe silifafanui maana tunakuwa nalo leo hii hii. Tatu, kubarikiwa. Inatufanya sadaka tubarikiwe. Hilo nalo tutalifuatilia kwa siku zijazo. Hata nikienda Zanzibar nitarudi hapa hapa, maana hapa ndo nyumbani ujue. Wewe hujui tu. Tunabarikiwa. Nne, sadaka inakufanya inakufanya kukumbukwa. Matendo 10 mstari wa kwanza naandika hapo, maana hilo sitakuwa nalo, ila kwa mwakani nitalikuja tu, maana nimeshaandika masomo yote ambayo nitafundisha hapa, sitakuja kurudia, nitakuja na masomo mengine. Sema amen. Umemaliza hapo? Umeandika Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haya, tunaingia sasa kwenye kipengele ambacho tuliendelea nacho Jumatano, kujenga makao mbinguni. Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Nakumbuka alikuwepo msomaji mzuri sana. Kama yupo anisaidie, ila kama yupo, kama hayupo hajafika bado, tupate mwingine. Yupo achukue maiki sasa, tuanze sasa. Mimi hapa naendaenda tu kusudi tufika ambapo nilibakisha. Haya, twende.
Amen. Amen. Yohana sura ya 14 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
3.
3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen.
Amen.
Mungu libariki neno lako, tujifunze kwalo, lifanyike msaada juu ya maisha yetu. Asante maana umefanya hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Hapa ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Nilisema hivi, Yesu mara zote alipokuwa anawaangalia wanafunzi wake, anawaona wao wanafikiri mbinguni ni kwenda kuingia tu na kustarehe. Kila mmoja alipomwangalia, mawazo ni moja tu, kwenda kuingia tu na kustarehe. Ndio akawaambia hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Maana kuna nukuta mbili, kuna kubwa na ya kuendelea.
Ina maana hapo anawahabarisha habari ya makao ya mbinguni jinsi atakavyokuwa. Halafu sasa akaendelea, maana kuna kuendelea sasa. Naenda kuandalia mahali, sio makao. Basi nikishaenda kuandalia mahali nitakuja kuwakaribisha. Hapo elewa Biblia. Nikishaenda kuandalia mahali ndo nakuja kuwakaribisha. Watu sasa ndo wakahaha, wakaanza kumuuliza maswali mengine tena. Ehe, kwa kuwa unaenda kutuandalia mahali na makao, je, yatapatikana vipi? Hata wewe unaweza ukauliza hivyo. Jibu lake hili hapa, Luka 12 mstari wa 33 na 34. Soma msomaji wangu. Jibu liko hapo sasa. Maana wanamuuliza, je, kama unaenda kutuandalia mahali, je na makao je? Jibu liko hapo sasa. Luka 12:33 na 34.
Luka 12:33 na 34. Neno la Mungu linasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali palipo, naomba nirudie, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu.
Ndiyo. Mahali pasipo.
34.
Ndiyo.
Kwa kuwa hazina yenu alipo ndipo itakapokuwa, hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Amen.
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 Yesu ndo akaanza kuambia tena kwa kuwakazia macho, uzeni mlivyo navyo na mtoe sadaka, maana makao ya mbinguni ni ya kujenga ukiwa hapa duniani. Tofauti na hapo utachelewa. Uzeni mlivyo navyo na mtoe sadaka, kujifanyia hazina. Petro akaanza kumuuliza, ina maana niuze nilivyo navyo? Nina kuku wangu wote niwauze kabisa nitoe sadaka? Nina mashamba yote, ina maana niuze mashamba yangu nitoe sadaka? Nina duka, eti niliuze sasa duka lote nitoe sadaka? Akamwambia, hujajua bado. Nyumbani mwa nyumba ya Mungu huwezi ukaingia mikono mitupu. Na Biblia inasema hivyo kabisa kwamba usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, mikono mitupu tu, eti upo tu, sadaka upo tu. Hapo utakuwa unachelewa. Kwanza unachelewa kwa mambo mengi mno. Wewe kwa kuwa na Biblia, ifuatie Biblia tu. Hata waliobarikiwa walitoa. Tulia. Haleluya. Nimesema unachelewa kwa mambo mengi sana. Unachelewa kubarikiwa. Unachelewa kujenga makao yako mbinguni. Unachelewa kutoka kiwango kwenda kiwango kingine. Mpendwa, kanuni ya Mungu ni kutoa ndutoke. Hivi mpendwa, Biblia sunayo, wafuatilia waliobarikiwa. Wote waliobarikiwa walitoa kwanza ndo kutoka. Petro anaambiwa unauza. Nilitoa mfano Jumatano, nilitoa mfano tu kwamba una kuku. Kuku unamkamata, unamweka wakifu kwamba huyu kuku Ninaenda kumuuza. Pesa yote itakayopatikana kwa kuku huyu ni ya kutoa sadaka. Ndio unampeleka kumuuza. Pesa unakuja unaiweka. Jumatano unabeba jinsi Roho Mtakatifu anavyokuongoza na kusema na wewe kwa wakati huo. Jumatano ya leo sadaka ni shilingi ngapi? Leo chukua 2000, unachukua 2000. Wakati wa sadaka unatoa. Jumapili je? Roho Mtakatifu anakuambia leo unatoa 3000, unachukua 3000. Mpaka itakapoisha. Usichanganye na matumizi mengine wakati uliweka wakifu kwa Mungu. Utakosea. Utakosea. Hapo unajenga makao mbinguni. Mpendwa, wengi wanafikiri mbinguni ni kwenda kuingia tu. Si hivyo. Sio hivyo kabisa. Ngoja tumfuatie mtu mmoja huyo hapa. Luka 16. 16 mstari wa 19. Utupe picha kidogo tu. Karibu msomaji wangu.
Amen. Luka 16:19, neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. 22. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21.
Mungu akubariki.
Amen.
Hapo tulikuwa tunataka kupata picha tu. Hapa duniani mpendwa, tunapita. Kila mmoja anaelewa hivyo. Kila mmoja anajua hivyo. Kila mmoja macho kodo, siku gani ninaondoka. Huyu Lazaro masikini alikuwa masikini. Huyu tajiri naye alikuwa tajiri. Siku ikafika ya kuondoka. Nitumie neno jepesi. Nitumie neno jepesi. Ikafika wakati wa mwili na roho kuachana. Roho ikaondoka, mwili ukazikwa. Tajiri kwanza huyo akajikuta yuko kuzimu, anateseka kwa moto. Muda ukafika, akainua macho, namfuatia tajiri. Alipoinua macho katika mateso, akamwona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu, akalia sana. Nilitoa mfano tu mzuri kwamba mpendwa, usifikiri kufa ndo kuonyesha sifuri namna hii. Mtu akifa ni sifuri kabisa, hamna tambua yoyote. No, sio. Nilikwambia Jumatano nilisema hivi, hapa duniani ziko lala mbili. Lala ngapi? Ile ya kulala usingizi tu, uamke kesho kuendelea na majukumu. Nataka niifuatilie hiyo kwanza. Bila shaka leo umelala. Mimi ngoja nikwambie, mimi leo wakati nimelala ila na mimi niliamka na shangilia tu namna hii. Nilijikuta eti nimekata tiketi. Nikaingia kwenye basi, nikakuta basi imejaa watu wengi sana wanasafiri. Basi nikiwa na Biblia yangu naenda injili kuhubiri nisikojua, ila nilikuwa naenda kuhubiri.
Usipoteze pointi lakini kwamba niko katika lala mbili, naifuatia lala ile ya kwanza kwanza. Mpendwa, wakati tunaenda tukaenda tukaenda sana, ikafika mahala sasa basi kate kona, tuache barabara iliyonyoka tuingie barabara tunakoenda. Maana nimekata tiketi kwa basi kule ninakoenda, nayo inaenda huko huko. Basi kuna kukata kona, halafu ile barabara ile ya kuifuatia iko ina mshuko mkubwa, mteremko mkubwa sana. Tulipokaribia, sauti inaniambia, Manela shuka. Nitashukaje? Gari inaenda, kwanza nishuke kivipi? Sauti nyingine tena ikaja inaniambia, si ushuke Manela. Basi imekaribia sasa kwenye kona, usiwage inapunguza mwendo, gari lazima ipunguze mwendo kwa maandalizi ya kona. Wakati inapunguza mwendo kwa maandalizi yako kona, sauti inaniambia, Manela unachelewa kushuka eti. Nikashuka, imepunguza mwendo, nikaanza kukimbia nayo sambamba namna hii, ikakata kona. Ilipokata kona, imeingia kwenye mshuko, gari kaacha barabara, ikaenda kuingia kwenye mtaro mrefu chini, kwa kwenda kujisingilia namna hii. Ninaangalia kwa macho yangu namna hii, wote waliokuwemo tiki tiki, wote tiki tiki, ni leo tu, leo tu. Ndo nikasema I see, kumbe ndo maana sauti ikaja inaniambia nimekuokoa ili unitumikie. Wakati nashangaa, akatokeza mama mmoja anajikung'uta namna hii, anasema wote kabisa tikitiki. Ndo nikaanza kushangilia namna hii sasa. Nikaamka, nikaendeleza kushangilia tu na mimi sasa. Mpendwa, kwa nini naamka halafu bado nazidi na mimi sasa kuunganisha tu shangilia? Mwili na roho mpendwa zinaachana katika usingizi. Mwili unaachwa kitandani umenyoka, roho inaondoka ikiwa na ufahamu kabisa, ninaenda wapi na niko wapi. Siku ile nikasema kwamba hata kufa ni lala tu kawaida, wala usiogope kufa kabisa, maana ni lala tu kabisa ya kawaida, ila sasa ni jina tu, kulala mauti ndo tatizo la jina, lakini ni lala tu na yenyewe. Tatizo ni jina tu, lala mauti. Maana lala mauti hapana tena kuja kuamka, ni mwili kuzikwa, lakini roho inaondoka ikiwa na ufahamu hivyo hivyo, niko wapi na ninafanya nini. Ogopa kufa sasa, na utakufa ili uende mbinguni. Sasa mpendwa, tatizo wote sawa, tunaenda mbinguni. Tatizo ni jengo. Una jengo lililokamilika mpaka na gari imepakiwa. Usishangae napotamka gari. Nilikwambia kwamba ukitaka kujua gari mbinguni muulize Elisha. Elisha akashuhudia kuona gari linatoka mbinguni kuja kumchukua Eliya. Kuna magari ukiweka vizuri naikandamiza sana, naikandamiza mimi. Napoikandamiza inazima. Haleluya, haleluya kanisa. Mpendwa, usiogope kufa, ndo njia ya kwenda juu.
Kuna siku nilipofunuliwa haya nilitamani nife. Wakati huo Mungu akaniambia bado unitumikie kabisa, uhubiri sana tena kwa nguvu. Nikasema kumbe ila nimetamani kufa hata leo tu sawa. Akasema uhubiri kwanza. Maana nikatamani niende. Maana kule mpendwa, ngoja nikwambie. Kuna babu yangu. Babu yangu tulimhubiri injili akakataa. Akakataa kabisa kuokoka. Ndio. Alafu nimeshindwa kukumbuka nilianza saa ngapi mpaka 45. La? Eti Bishop saa ngapi? Nilianza wapi? Saa 4:40. Ya. Saa 4:40, 18 bado kidogo. Aha. Saa 4:40. Ah, kumbe. Ah, sawa. Bwana Yesu nasifiwe. Hebu nisikilize kwa Amen. Ah, yes. Nikamwambia ungeachana na hiyo issue, ungemuona Mungu wa mbinguni. Akang'ang'ana, akang'ang'ana. Siku ikafika ya kuondoka hapa duniani, aondoke. Mwili sasa uachane na roho. Roho sasa unajua roho inapotoka inaangalia nimeandaliwa wapi kabla, kuzimu au juu. Babu yangu akaugua, akaugua, akaugua. Ikafika mahala tukaanza kupiga mahesabu. Siku ya leo ikipita ni neema, inapita. Leo ikipita kwa kweli ni ilikuwa saa 8 sitasahau, mchana. Wote tukiwa nje tukasikia sauti kubwa, babu anapiga kelele, hao wanakuja kunichukua, hao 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 wana marungu na mikuki kwa mishale, hao wanakuja tukakimbia wote mbio ndani. Wakina nani? Tunaangalia hatuoni, lakini anapiga kelele, wana marungu hao wanakuja kunichukua, wana mishale wale kabisa watatu. Wengine sasa maneno mengi, malaria imepanda. Ah, malaria imepanda kweli, malaria imepanda, lawezekana, lakini mimi niko rohoni zaidi. Ah, wanakuja kumchukua, naona yeye, maana ndo wakati wa kuona. Unajua mpendwa, muda unapofika mtu macho sasa yanafunguka kuona kule anakoenda. Nirudie kwa mara nyingine, labda uelewe vizuri. Muda unapokaribia ndo mtu anafunguliwa kuona anaenda wapi. Babu yangu wakati amefunguliwa, naona watu watatu wana marungu na mikuki na mishale ndo wanakuja kumchukua. Maana wanaokuja kumchukua mpeleke kule alikokuwa ameng'ang'ania. Sasa lazima marungu na mikuki, ukikataa upondwe sawa sawa mpaka ukubali. Akalia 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 akalia, baadaye akanyamaza, akasema malaria imeshuka. Nikasema sio malaria imeshuka, wale wamerudi kwenda kujipanga kwa upya. Leo lazima aende tu, maana alikataa Injili. Wananiangalia kama matani. Ah, unamtania kwa kuwa ni babu yako. Ah, niko serious issue. Tukatoka nje, mara tena akapiga kelele. Wale sasa wamekuja wanne, wanakuja kunichukua. Kandamiza kichwa, mwenye kukandamiza kifua, Mwenye kushika mikono wengine miguu, anapiga mateke namna hii. Akikubahatisha kukung'ata mpaka anachomoa nyama. Maana anaona ni kama unawasaidia sana wale wanaokuja kumchukua. Mara ya mwisho nikasema tayari babu ameenda. Mpendwa, kuna baba wa rafiki yangu nakupeleka kwa mcha Mungu sasa. Usishangae sana. Kadiri ya mwili unavyozofika ndo unapata pawa ya kuona kule mtu anakoenda. Akawaita, ilikuwa saa 4 asubuhi. Akawaita ndugu wote kabisa, njoni. Maana kadiri ya mtu anapozofika mwili ndo ndugu na marafiki kukusanyika, mpaka wajukuu, mpaka watoto wa nani na wa nani na wa nani. Mahesabu mafupi tu, baada ya siku 2 anaondoka dunia, ndo wanakusanyikaga wakati huo wa mahesabu hayo. Alo, wa mahesabu hayo ndo wanakusanyika ndugu wote, kwamba baada ya siku 2 au siku moja au kesho tu huyu anaondoka dunia. Kwa mahesabu hayo ndo wote wanakusanyikaga. Ehe. Wakakusanyika. Akawaita saa 4, akawaambia kesho kwenye saa 9 alasiri naenda kwa baba. Watu wana hawa wengine wasiokuwa na Mungu, wapi? Kwa baba, naenda mbinguni. Wanashangaa wasiokuwa na Mungu, lakini sisi tulio na Mungu, tulio rohoni, tunajua. Maana mcha Mungu ameokoka, alimtumikia Mungu kwa uaminifu, tunaelewa, maana tuko rohoni. Mpendwa, walio rohoni, mpendwa, wala hawahangaiki. Basi kila mmoja kodo saa 9, kodo saa 9 kukacha, kumepambazuka sawa, ila ni kodo saa 9 tuone, saa 9, kila mmoja saa 9 hiyo ikafika. Ilipofika anawaambia simtoke sasa, nipumzike, sitaki buguza, nataka sasa nipumzike kabisa, tokeni tu wote kabisa. Siabaki huyu, nataka wote kabisa nipumzike, wala sitaki buguza. Wote wakatoka, maana mgonjwa anasema. Wote wakatoka. Mpendwa, kukawa kimya, kimya ikazidi mno, hakuna kikohozi, kimya. Akashtuka, hapana, kimya hii si ya kawaida. Akaenda kijana yule mkubwa, kufika akamkuta amenyoka vizuri sana, amejifunika shuka. Huu ni usingizi wa kawaida au vipi? Kampima, mbona tumbo hainesi kuhema? Akawahi kumpeleleza kwa sikio. Mbona mapigo ya moyo hayapo? Akamfungua usoni, akakuta amefumba macho vizuri na mdomo vizuri, wala hamna buguza. Kumbe ndo kwa heri. Mpendwa, ni mahesabu mafupi tu. Alijuaje kwamba saa 9 kesho ninaondoka? Huwa kuna taarifa. Mcha Mungu mpendwa anakuwa na taarifa, maana yuko na Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Anajua wakati gani na muda gani unaondoka, lazima upate taarifa. Halo, ngoja nikwambie tena mwingine. Mwingine aliugua ila hakufa, ila alienda akarudi. Ngoja sasa nikwambie, akaugua. Maana mpendwa, kuchukuliwa lazima upitie kwanza kwa makadirio ya kwamba baada ya hapa huyu anaondoka, ndio mtu anachukuliwa.
Ghafla akakata moto. Watu wakalia, wakalia, wakalia. Poromondo likalia, marehemu, marehemu, marehemu. Muda wa masaa matatu manne akapiga chafya pya. Amepiga chafya. Akasema niacheni nipumzike, nilikuwa na safari ndefu mno. Safari ndefu ilikuwa kitandani hapa. Kwa na safari ndefu mno. Amenichukua malaika kaenda kunikabidhi kwa Yesu. Yesu akaanza kunizungusha, nimezunguka mno mbinguni. Majengo, hapana jengo zuri hapa duniani kama majengo ya mbinguni. Kuna magari ya moto ya kuendesha bila kung'ang'ana na usukani. Ni ya kwenda kulingana jinsi unavyofikiri niende kwa nani. Wewe ukikaribia mlangoni tu mlango unajifungua wenyewe, sio kung'ang'ana mara mpaka na ufunguo kwenye no. Yani unakaribia kwenye gari yako, gari inajifungua. Unakaa, ukikaa tu unaajenda kichwani, unaenda kwa nani? Ndio inaenda kuondoka. Hapa ndo kwenye kona ya kuelekea kwa fulani, inakata yenyewe tu. Yani inaenda hapa tena kuna kona ya kukata kumfikia. Yani kadiri unavyoanza kuwaza sasa nimefika, inasimama. Aha, nishuke, mlango unajifungua wenyewe. Wewe ni kushuka tu na kwenda kupiga stori. Oho, hujanielewa bado. Magari ya mbinguni mpendwa, si ya kung'ang'ana. Na mara unang'ang'ana kabisa na mlango, hapana. Anasema nimeona mbinguni kuzuri sana. Ndugu zangu, nimerudi kuwaalika. Kumbe ni Yesu mwenyewe kupitia huyo sasa anaalika. Tusifanye mchezo kutoa sadaka. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna sadaka ya mwili. Nilisema hivi, sadaka ya mwili ni mwili kuutoa. Inafika mahala wakati wa mwili kabisa, mwili kama mwili unautoa sadaka, sio fedha tena, ni mwili kama mwili unautoa sadaka. Inafika tu wakati mzee wa kanisa anasimama anatangaza, siku fulani kuna kazi ya kufanya. Sasa siku hiyo ni kazi ya kufanya, ni mwili. Wewe kama ni mfanyakazi, tafuta mtu umpe hela kabisa kwa kumwajiri ili aje asimame kama wewe. Eti wengine wako wanasingizia mimi mfanyakazi bwana. Ndio, na sisi tunajua na Mungu mwenyewe anajua hivyo kabisa. Tena ndo aliyekupa kazi, lakini anataka mwili sasa utoe sadaka. Sasa chomoa pesa ambayo unaenda kuilika kwa jasho, umpe mtu aje kwa niaba. Nayo ni sadaka inahitajika ikufanya kujenga makao yako mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tuangalie hapa kitu kimoja, tahadhari. Tahadhari ya kutoa sadaka. Tahadhari ya kutoa sadaka. Bado dakika 9. 9 zinanifaa sana. Mathayo 5 mstari wa 23 na mstari wa 24. Mathayo 5 23 na 24. Mathayo 3. Mathayo 5 20. Soma sasa.
Karibu 23, 24.
Amen. Mathayo 5:23 na 24, neno la Mungu linasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Hapa ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwa kuwakazia sana habari ya kutoa sadaka. Akasema hivi, wakati wa kutoa sadaka ukakumbuka ndugu yako ana neno juu yako au wewe una neno juu yake, usitoe sadaka. Enda kwanza upatane na ndugu yako. Baada ya kupatana na kumwambia nimekusamehe, naye akatamka amina, ndio utoe sadaka. Kwa nini? Maana kama ni kutoa sadaka tu, si ni kutoa tu sadaka. Kwa nini mpaka nipeleleze tena ndani ya moyo, nani ana neno juu yangu, nani nilimkosea lini, saa ngapi? Lengo na makusudi, usitoe sadaka ya kupoteza. Sasa nikaanza kutafakari na kufikiri, ndugu yangu ni nani na yuko wapi? Kama ndugu yangu yuko nyumbani, na maana nisitoe sadaka ndo nikimbie mpaka nyumbani, si nitakuta muda wa kutoa sadaka umeisha, nitatoa wapi? Nikakumbuka wakati Yesu anahubiri katika hekalu, mama yake na umbu zake na ndugu zake wakaja kumtafuta. Walipofika katika hekalu lile, akakutana na mashemasi. Maana mashemasi kawaida ni kukaa mlangoni. Alipofika akakutana na shemasi, anamwambia, Shemasi, nisaidie kunifikishia habari zangu kwa Yesu, nataka kumuona na ndugu zake hawa wanataka kumuona, hebu nifikishie taarifa zangu. Shemasi akaondoka moja kwa moja, akapanda mpaka juu, akamwambia Yesu, kuna mama yako pale anataka kukuona, umbu zako wale pale wanataka kukuona, unasemaje? Yesu akasimama akamwambia, kumbe hujajua ndugu zangu ni akina nani? Ndugu zangu ni hawa wanaosikiliza neno la Mungu, ndo umbu zangu, ndo mama yangu. Wale je, wale ni majirani tu. Mpendwa, mimi hilo niliwahi kushuhudia mimi mwenyewe. Niliugua nikikohoa, mpendwa, huwezi ukakaa, nikutimka mbio, manera kaoza, manera kaoza kabisa, siji kifuani, siji tumboni, hadi mimi mwenyewe nikawa najicheki, nimeoza wapi, kifuani au tumboni? Nikikohoa harufu ya kitu kilichokufa siku nyingi. Mimi nikiwa mwembamba hivi hivi nikakonda, nikawa kama ukuni, wakawa wananitabiria kufa. Nikalala hospitali Jumatano, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ninapimwa, vipimo havionyeshi, kila kipimo hakionyeshi, X-ray nayo haikutamka. Ndugu zangu ndo wananiambia toroka Manera, tukupeleke kwa waganga wa kienyeji, kule utapona. Nikawambia sitoroke, na wala sina pawa ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yuko Yesu atakayeniponya kwa wakati. Mpendwa, kwa neno hilo tu ndugu zangu waliondoka, wanasema subiri Yesu wako atakuponya kwa wakati. Walienda mazima.
Walienda mazi. Mpendwa, nikabakia na ndugu zangu wa kiroho. Mwenye 5,000 anantia moyo, mwenye soda, mwenye maji. Ndugu zangu kabisa, wadogo zangu, kaka zangu mpendwa, waliondoka mazima. Nikabakia na mama yangu tu mzazi. Mimi mpendwa, ndo nilishuhudia kuona mimi mwenyewe kwamba kumbe ndugu zangu kweli ni hawa tunaomtukuza Mungu kwa pamoja. Kwa macho yangu hivi. Wakaenda wanaimba sana, Manera ataondoka dunia tu, Manera amekataa kwa waganga. Manera ndo mwisho wake. Tunazika, tunalia kidogo tu, nyama ziko wapi na wali? Nasema hamjajua Mungu ni nani. Mpendwa, ikafika mahala kwenye odi yangu watu wanapeleka mashtaka kwa dokta, wanasema yule mrefu aondoke kwenye odi yetu, anatusumbua. Harufu mbaya mno, hatukai kwa raha. Dokta akaja akasimama mlangoni, wakati mimi sijui nani alienda kushtaki. Dokta anasema jamani, huyo mrefu yani mvumilieni tu, maana ni mgonjwa kama nyinyi. Hamna odi isiyokuwa na watu. Kama odi ingekuwepo yenye ambayo haina watu, tungempeleka peke yake, lakini hamna odi ambayo haina watu, odi zote zina watu. Kwa hiyo mvumilieni tu, maana ni mgonjwa kama nyinyi. Yupo Mungu atamhurumia na yeye. Ala. Mpendwa, ndo nilipogundua kabisa kwamba kumbe ndugu zetu ni sisi tuliompokea Yesu. Mimi mpendwa, hata kwa mahesabu yako tufikiri sasa hivi, ulijua kuna Manera katika dunia hii? Ulijua hicho? Hata mimi wala sikujua. Sikujua kuna Bishop Matayo, sikujua. Lakini sababu ya Yesu kutuunganisha dunia yote kuwa ndugu moja, utafika Kasamwa, utafika Geita, maana yuko ndugu yako anayeitwa Manera. Come here. Mpendwa, tusitoe sadaka kwa kupoteza, halafu toa sadaka kwa kumaanisha. Maana mpendwa, ukikubalika katika roho, narudia kwa mara nyingine, ukikubalika katika ulimwengu wa roho, mpendwa, dunia ya ulimwengu wa roho ikakubali, Mungu naye akakubali na shetani naye akashuhudia umekubalika. Hakuna atakayesimama anasema hapana. Maana mpendwa, maandalizi yote yanaanzia katika roho. Mpendwa, mafanikio yote mpendwa yanaanzia katika roho. Yakigoma tu katika roho, yamegoma kabisa katika mwili. Tutoe sadaka kama vichaa, tutoe sadaka kama wenda wazimu. Siku moja tu mwili na roho zinaachana. Yesu yuko mkaribishaji, karibu, umefika. Unaweza ukapewa hongera au pole. Ukipewa pole, ikamate sana hiyo pole, maana unaenda kutoka kwenye mji unauaga, unaenda kusiko mbali kabisa.
Maana Biblia inasema kuna wengine wataokoka ni kama kwa moto. Kuna wengine watang'ara tu sana. Usifikiri watang'ara hapa duniani, watang'ara sana kama nyota. Kuna nyota kubwa, kuna nyota ya kawaida, kuna nyota kama kimulimuli. Mwenye wewe kama hujui kimulimuli, utokeze usiku wa giza kabisa. Kuna tu dudu waka tuna kanazima tena kanazima tena huku mye. Yaani sasa mbinguni kuna wengine watang'ara, kuna wengine watang'ara kawaida, kuna wengine kama kimulimuli mbali kabisa. Nakuta tumemimina zege, mwingine ndo amejenga tu mpaka kwenye renta. Sasa Yesu vipi? Ndio, ingia. Ingia. Sasa unaniachaje? Ah, kumbe. Haya, kusanya mikono, weka shavuni, milele na milele. Hapo mpendwa, ni milele na milele. Maana hutajenga tena, ulichelewa mno. Maana kujenga ni kujenga wakati ukiwa duniani. Ukichelewa tu kujenga ukiwa duniani, umechelewa. Utashangaa. Mwili na roho zinaachana. Mwili unazikwa, roho inaondoka ikiwa na ufahamu kabisa. Na Yesu, ye Yesu, ye jumba lile la nani? La Ibrahimu ya. Na lile nilisema lile ni la Mathayo yule, yule askofu wetu ndio. Na ile ni ya Manera yule mhubiri. Ya, na gari ndio. Na ya kwangu je? Na ya kwangu je? Ya kwako twende twende. Haya, unaenda unatabasamu. Mwisho tabasamu inaanza kuisha, maana unaanza kumaliza mji. Wapi sasa Yesu? Kule kabisa kule. Utashangaa mno. Tusimame. Kwanza kaa tu. Uliza swali. Tumalize kabisa hapa. Uliza swali kama una swali basi. Karibu. Mpeni mic yule ana swali. Unauliza swali kulingana na somo. Usije ukatoka nje, sitakujibu. Haisomi. Mpeni inayosoma basi.
Hallelujah.
Amina mwalimu, nashukuru kwa somo zuri. Nilikuwa na swali dogo kuuliza pale kwa Lazaro. Lazaro, ukisoma Biblia pale, Lazaro anaonekana alikuwa mcha Mungu. Ukiachana kumcha Mungu, Lazaro alikuwa mgonjwa, pia alikuwa maskini. Sasa nilitaka kujua kwamba alikuwa mgonjwa na alikuwa maskini, yeye hangetoa nini? Maana inaonekana alikuwa anamcha Mungu lakini sadaka hakutoa. Sasa kitendo cha yeye kutokutoa sadaka mbinguni hajajenga makao. Sasa angetoa nini wakati alikuwa mgonjwa na alikuwa maskini?
Amen. Bila shaka alikuwa nifuatilie. Nilisema wote hapa tunaenda mbinguni, ila kasoro makao. Yeye Lazaro alikuwa masikini na dunia yote ilimwelewa hivyo, na akajengeka hivyo kwamba ni masikini na hakutoa sadaka. Sasa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu mpendwa, aliyekuwa na mwabudu Mungu vizuri, yani kama mimi na wewe tunavyomwabudu Mungu na kumtukuza, lakini sasa hakutoa sadaka. Neema tu kwa kuwa wote tunaenda mbinguni, alipotokeza neema ikamwangukia kwa Ibrahimu. Akaambiwa tulia kwa Ibrahimu. Kwa lugha nyepesi ambayo tunasoma kwa Biblia, akakaa kifuani kwa Ibrahimu, si ndio hivyo? Enda kwa mafunuo sasa, sio kifuani kama unavyosoma.
Sasa wewe kifuani mpaka miaka mingapi? Wewe uko kifuani, wewe hivi jiongeze basi na wewe hata kama huna mafunuo ya jamani. Karibu tena mwingine. Haya, tusimama. Simama basi tumshukuru Mungu. Fumba macho. Kila mmoja uombe. Umwambie Mungu kabisa kwamba Mungu, nimesikia na umenifundisha. Lengo na makusudi ni kutumikia ili siku moja nikute makao yangu mbinguni yakiwa yamekamilika. Maana Mungu anapokufundisha
Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.